Ninaomba mniamini, naomba mniamini kwamba ninaweza kuwa daraja zuri, ninaweza kuwa msemaji wa shida zetu, ninaweza nikawa mwakilishi mzuri kwenu. Ndugu zangu wana Ubaruku, hapa Ubaruku ni kama Kariakoo kwa Dar es Salaam, lakini ni kama Mwanjelwa kwa Mbeya. Ninatambua watu wa hapa mchanganyiko ni mkubwa, shughuli za kiuchumi ni nyingi, na mnao upembuzi wa mambo mengi, lakini vile vile miemko pia ya kisiasa ni mingi. Ndugu zangu wana Ubaruku, mimi ndugu yenu ninayo nia ya dhati ya kuwa mtumishi wenu. Ninayo nia ya dhati ya kwenda bungeni kusema yale mtakayonituma. Na pamoja na hayo, ndugu zangu, nilipata fursa ya kuwa mbunge kupitia viti maalum taifa, na katika fursa ile ninatambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye wilaya yetu ya Mbarali. Amefanya miradi mingi, ameleta pesa nyingi maeneo tofauti tofauti. Kazi kubwa zimefanyika. Na hapa Ubaruku yako mambo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa idadi ya watu tuliopo Ubaruku, ni aibu kukosa kituo cha afya hapa. Ni lazima kwa idadi ya watu tuliopo hapa Ubaruku tunahitaji kituo cha afya. Lakini mwenye kusukuma lazima mafiga matatu yale. Sasa mimi naomba pamoja na figa moja limechechemea, tutafanya kazi, kituo cha afya kitaleta Ubaruku. Ubaruku oye! Naomba mnitume wana Ubaruku. Ninaombeni mnitume nikawe msemaji wenu. Ninaombeni mnitume nikawakilishe. Uwezo wa kujenga hoja ninao, na mimi ninaamini kabisa wana Ubaruku, nitakuwa mtumishi wenu mwema. Nitaenda kusemea changamoto zenu bila aibu. Nitaenda kutengeneza hoja za msingi za matatizo yenu ili ziweze kupata majibu. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu, ila inahitaji tu upeleke hoja.